Jina naitwa Pastor Debora Kihundwa, niko Mlima Sinai, wilaya hii ya Babati mjini.
Wilaya ya Babati mjini. Mama, kwanza wewe kama wewe ni furaha gani ulionayo baada ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuleta mkutano mkubwa wa Injili hapa Babati mjini?
Kwanza mimi kama mjumbe wa CPCT mkoa nimesikia kufurahi sana sana kwa ajili ya vijana wetu wa chuo cha UDOM. Mungu ametenda muujiza kwa sababu kwanza imekuwa ni hamasa kubwa, watu 600 kuja kuvamia mji huu wa Babati na kuleta injili ya Kristo, imekuwa ni furaha kabisa.
Yes.
Na lingine tunamfurahia Bwana kwa sababu injili inapelekwa kila eneo, yaani mnapita mpaka kwenye viunga vya mji.
Amen sana.
Amina.
Mama, unawaambiaje sasa mama wenzako ama wanawake, nini ujumbe kwa wanawake kupitia mkutano huu mkubwa wa Injili?
Aha, ujumbe kwa wanawake, kwanza wanawake wana fursa ya kumtumikia Mungu, kwamba Mungu anawapendelea wanawake.
Amen.
Tukiangalia hata kwenye Biblia, wanawake wakina Debora, wakina Esther walifanya mambo makubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo tusivunjike moyo, na simama na neno katika Galatia mlango ule wa 6 mstari wa 9 unaosema tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nawatia moyo wanawake kwanza, watumishi waendelee mbele, wasivunjike moyo. La pili, wanawake wenzangu, najua kwamba kuna wanawake ambao mioyo inavuja damu, kwamba wamepata mateso kwenye ndoa zao.
Amen.
Solution sio kukimbia na kutoroka.
Amen.
Wamkimbilie Yesu, ndiye yeye mwenye majibu yote.
Amen sana mama.
Amina.
Mama ubarikiwe sana.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Tumefurahi pia wanachuo kikuu cha Dodoma kuja hapa.
Amina. Amina.
Asanteni sana.
Barikiwa. Karibuni sana, pangeni tena muda mwingine kuja, tunafurahi.
Asante, asante sana.
Amina.
Asante.